Ishara ya kumtoa kanisani kupitia shirika la Damu Azizi ya Yesu. Mara baada ya kufika mbele, wazazi watamkabidhi na mtakaji atatoa ombi kwa la kupokelewa shirikani, na mara baada ya ombi hilo baba mkuu wa shirika ataendelea na homilia. Basi nimwalike mkuu wa shirika asogee mbele na nimwalike na mkurugenzi wa miito kwa ajili ya kumuita mtakaji.
Mtakaji Frateri Wilbrant Claudi Orio anayeomba kupokelewa rasmi na daima katika shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu ajongee mbele.
Basi wazazi wake watarudi sehemu zilizoandaliwa, sehemu zao walipotoka, na mtakaji atatoa ombi hilo.
Padre Provinciali, Padre Vedasto Joseph, katika upendo wake mkuu Mungu amependa mimi nilifahamu shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Baada ya kupata muda wa kutosha kuwa na mang'amuzi ya maisha ya wakfu, karama, kazi za kitume na maisha ya kijumuiya yanayoongozwa na kifungo cha upendo. Kwa neema ya Mungu ninakuomba Baba unipokee rasmi na daima katika shirika hili kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa ajili ya kuwahudumia watu katika kanisa.
Kabla ya kujibu kama tunampokea au hatumpokei, tutafakari kwanza neno la Mungu. Tumechagua kuadhimisha misa kwa heshima ya Mtakatifu Francisco Xaveri, ambaye ni padre na misionari hodari, ambaye alipendwa sana na mwanzilishi wa shirika letu Mtakatifu Gaspari, kama mfano halisi wa jinsi ambavyo misionari anapaswa kuwa. Bila shaka ni kwa sababu ya moyo wa ajabu na juhudi za ajabu alizokuwa nazo huyu Mtakatifu Francisco Xaveri. Na hata masomo tuliyosoma kanisa limeandaa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu za watakatifu wa misionari. Injili tuliyosikia ni Yesu anaanza kufanya uteuzi wa wafuasi wake, wa mitume wake, na anawateua hawa wawili. Kwa juu juu hatuoni kikubwa ambacho kimefanyika zaidi ya wao kuitika, kukubali wito wa Yesu, kuacha kile walichokuwa wanakifanya na kuanza kumfuata Bwana. Baadaye yatatokea mengi, na bila shaka wakati wanakubali wito huu hawajui safari yao walioianza itawapeleka wapi. Lakini walichokifanya ni initial yes, ni ndio ya mwanzo, ni commitment ya mwanzo kwamba sisi tutakufuata na tutaendelea kujifunza kulingana na njia tutakayotembea.
Hiyo ndugu yetu Wilbrandt, tuseme labda tangu ulipoomba kujiunga nasi na kuanza malezi katika shirika letu, ulianza hiyo initial yes. Ulianza kusema hiyo ndio bila kujua kwa hakika ni nini kitakukuta katika safari yako ya malezi, na leo nafanya yes nyingine, ndio nyingine ya kuwa misionari bila kujua pia kwa uhakika nini kitakupata katika safari yako unayoanza leo. Furaha utakazozipata katika safari unayoanza leo, mafanikio utakayopata katika safari unayoanza leo. Lakini pia na upande mwingine tusiogope kutazama hata changamoto na kushindwa utakavyokutana navyo katika safari unayoanza leo. Mitume walikubali na tunajua nini kiliwapata baadaye. Karibia wote waliuawa kwa ajili ya jina la Bwana, lakini hiyo haikuwa mwisho, hiyo haikuwa kushindwa kwao, bali kama Bwana wao alivyouawa, na wenyewe bila shaka wanafurahia utukufu wa mkombozi mfufuka. Basi katika siku hii kama nilivyosema mwanzoni, tumemchagua Mtakatifu Francisco Xaveri, lakini pia tumechagua kusoma somo kutoka kwa Yeremia, nabii Yeremia, wito wa Yeremia. Ni aya za mwanzo mwanzo kabisa za nabii huyu mkuu Yeremia. Wataalamu wa maandiko matakatifu anasema ndiye nabii wa pili kwa ukubwa kulingana na kazi aliyofanya na huduma aliyotoa. Na yeye pia anafanya hiyo ndiyo ya kwanza kumkubalia Mungu. Nabii Yeremia anapoitwa na Mungu, tunaambiwa alikuwa ni kijana. Hata yeye mwenyewe katika maandishi yake anasema anasita kukubali huu wito. Anasema mimi ni mtoto, mimi siwezi. Lakini Mungu anamhakikishia kwamba nitakuwa pamoja nawe. Yeremia alikuwa na mpango tofauti na maisha haya aliyoitiwa. Yeye alikuwa mwana wa nabii, lakini hakuwa amefikiri kwamba yeye anaweza kaingia katika orodha ya manabii. Tunaambiwa kwa hulka alikuwa kijana mwenye haya, mtulivu, ambaye mipango yake ilikuwa ni kuunda familia yake sehemu fulani nje mbali kidogo ya Yerusalemu na kuishi kwa amani, kwa utulivu kulingana na silika yake ilivyokuwa. Lakini Mungu wa ajabu anamjia kijana huyu mtulivu na kumpa mamlaka makubwa. Tuseme sio mamlaka, majukumu makubwa. Majukumu gani? Majukumu ya kuwakemea wafalme takriban wanne watakaoongoza kipindi ambacho Yeremia atakuwa anahubiri imani ya kweli. Kazi ya Yeremia haikuwa rahisi. Hata kama Mungu alimwahidi kwamba nitakuwa nawe, Mungu hakuwa naye kwa namna ambayo labda tungetegemea kwamba waangamize wote ambao wanampinga Yeremia, asafishe kila takataka iliyo mbele ya Yeremia, Yeremia afanikiwe kirahisi. Hapana. Yeremia alitoka jasho, Yeremia alisafiri, Yeremia alihangaika, Yeremia alichekwa, Yeremia alionekana kama mtu anayehubiri kitu kisichowezekana. Yeremia alikuwa anahubiri tofauti na manabii wa uongo na makuhani ambao walikuwa wanazungumza kile ambacho mfalme alikuwa anataka kukisikia. Wakati fulani Yeremia ataandika, E Mungu, mbona umeniadaa? Yaani kama anamlaumu Mungu, umenidanganya, uliniita, alafu sasa kazi yenyewe hata haionekani mafanikio yake. Na inavyodhaniwa Yeremia baadaye atafia Misri wakati akihubiri ukweli, wakati akiendelea kupambania imani ya kweli. Na ujumbe wake hasa ilikuwa ni kuwahimiza Wayahudi waishi imani yao kwa moyo. Alikuwa anawalaumu kwa sadaka, kwa rituals, kwa mambo ya kiibada ya nje yaliyokuwa yanaonekana, lakini kwa kweli mioyo yao ilikuwa mbele, nje au mbali na imani kwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo Yeremia kwa ndio wajibu wake ambao kwa kweli alihangaika nao, na sio wengi waliomsikiliza, sio wengi waliomkubali. Jambo lingine ambalo Yeremia lilipambania ni kuwaonya wafalme, kama nilivyosema, labda kama wafalme wanne hivi ambao walikuwa wanajiingiza katika vita vya kijinga, kutafuta alliance, kutafuta muungano na mataifa yenye nguvu ya jirani kusudi yapate ulinzi, badala ya kumtumainia Mungu ambaye aliwapigania toka Misri na akapatia nchi takatifu. Kwa hiyo msisitizo wa Yeremia ilikuwa ni kwa watu wamrudie Mungu. Lakini kwa kweli safari yake ilikuwa ngumu.
Kwa kuyasema haya, mpendwa Frater Wilbrand, hatukwambii kwamba safari yako itakuwa ngumu kama Yeremia. Tunamchagua Yeremia na baadaye Francisco Xaveri kama mifano kwako leo hii. Tunaichagua miamba hii, mifano hii ya umisionari wa kweli kusudi upate reference pamoja na Kristo mwenyewe. Nitakuwa napoteza muda kama nikijifananisha, nikijifanya mimi kwa wewe, mimi ndo reference kwako. Hapana. Mimi pengine nina madhaifu mengi, mimi pengine sijafanya chochote cha maana, lakini mtazame Yeremia alivyokuwa mwaminifu na alivyodumu, na mwishoni hata katika kuonekana kushindwa kwake, Mwenyezi Mungu anampa neno la faraja. Anamwambia, ninakupenda kwa pendo lisilo na mwisho, nimekuteua. Kama ninakupenda, niko pamoja nawe. Kuna wimbo mzuri wa Kiingereza unaonukuu maneno haya Mwenyezi Mungu kama yalivyorekodiwa katika kitabu cha Yeremia. I have loved you with an everlasting love. I have loved you, you are mine. I have loved you with an everlasting love. I have loved you, you are mine. Kwa hiyo popote utakapoona kwamba labda umekosea njia na kujiunga na shirika hili, kwa chochote ambacho kinaweza kuja katika njia yako ya misionari, kumbuka faraja hii anayopewa Yeremia kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu hawezi kutuadaa. Kama kuna mtu ambaye angeweza kufikiri Mungu amemwandaa, basi angekuwa ni Kristo mwenyewe, kwa namna alivyoishia kwa aibu, lakini baadaye akaibuka kwa utukufu tena, aibu ikafutika. Tumemchagua Mtakatifu Francisco Xaveri katika tafakari hii pamoja na Yeremia, ambaye naye labda tunaweza kumfananisha na Yeremia kwa sababu Francisco Xaveri pamoja kwamba alikuwa padre hodari, katika ujana wake pia hakuwa amedhamiria kuwa padre. Alitoka familia bora, sasa sijui niseme ya kifalme, noble family, familia labda ya kitawala, ya kichifu huko Hispania, na baadaye akasafiri kwenda Ufaransa kujifunza falsafa. Lengo lake aje kufundisha Aristotle na mwanafalsafa mwingine. Akiwa Ufaransa alikutana na Peter Faber ambaye baadaye atakuwa mmojawapo wa Wajesuiti wa kwanza, na baadaye atakutana na mwanzilishi mwenyewe wa Jesuiti Inyasi wa Loyola, ambao hawa ndio watakaomshawishi Francisco awe padre. Francisco ambaye alishaanza kufurahia maisha ya kufundisha falsafa na kutafuta hadhi nyingine inayoendana na familia aliyozaliwa. Hawa wakamshawishi Francisco awe padre, awe misionari. Baada ya discernment ya muda mrefu, tafakari ya muda mrefu, Francisco anajiona kweli Mungu anamuita kuwa padre. Na yeye anatoa ile initial yes, ile ndiyo ya mwanzo, bila kujua hasa Mungu anampeleka wapi kwa umisionari. Baadaye Francisco ana pamoja na kundi la hawa majesuiti wa kwanza wanafikiria kwamba Mungu anawaita kwenda nchi takatifu kuwaongoa watu wasiomwamini Kristo, na bila shaka hasa ndugu zetu wa imani nyingine Waislamu. Hivyo wanasafiri mpaka Italia, Venice, ambapo ndipo palikuwa na meli zinazokwenda nchi takatifu. Kumbe mpango wa Mungu ulikuwa tofauti na wao walivyofikiri. Wakiwa Venice wanasubiri meli ya kwenda nchi takatifu, basi muda ulipita, kulikuwa na vita na meli zilikuwa zinaogopa kuja Venice. Kwa hiyo kwa zaidi ya mwaka kama mwaka wanakaa Venice bila nia yao kutimia. Ndipo wanapotokea Wareno ambao walikuwa wanavumbua nchi za mashariki ya Amerika ya Kusini au wapi, au mashariki ya mbali, India na kwingineko. Kwa hiyo Mungu akamuongoza kujiunga na hawa watu, hawa Wareno, na hatimaye akajikuta yuko India ambako alihubiri kwa nguvu. Alipata shida katika kujifunza lugha, na alipofikiri kwamba labda mwisho wa safari yake ya kimisionari ni India, alikutana na mfanyabiashara au mtu mmoja kutoka Japani ambaye alimweleza kuhusu nchi ya Japani.
Francisco akaona anavutwa tena kwenda kuhubiri Japani, akafunga safari kwenda Japani. Akajitahidi alivyoweza kwa akili na moyo wake wote, akawa mbunifu kiasi cha kutosha. Kwa mfano tunaambiwa alipokwenda kujitambulisha kwa mtawala wa eneo hilo, alijua watawala wanapenda nini. Akachukua mavazi mazuri, akachukua vitu vya dhahabu, akachukua na mvinyo, divai, kinywaji alichokipenda mfalme. Na nasema haya kusudi na wewe mbunifu katika umisionari wako. Sio kwamba tunaenda kufanya hongo na kutoa rushwa kwa wale tunaoendea, lakini lazima kusoma alama za nyakati, hapa panaingilikaje? Basi Francisco alipokelewa na yule mtawala, ingawa mtawala hakukubali kuwa Mkristo, lakini walau alipata Wakristo wachache. Na baadaye akagundua kwamba kuna taifa lenye watu wenye akili ambao Wajapani wana waheshimu sana, ambao ni Wachina. Akasema nikienda China, nikiweza kuiongoa China, basi na Japani yote itafuata mfano wa China, kwa sababu Wajapani, walau Wajapani wakati huo, sasa hivi mimi sijui, walikuwa wanawaheshimu sana Wachina, walikuwa wanaona ni watu wenye akili sana. Kwa bahati mbaya, lakini basi tuseme kwa mpango wa Mungu, katika juhudi zake hizo, meli ilisukumwa vibaya, baadaye ikapotea. Baada ya miezi mingi na mahangaiko mengi, akafanikiwa kutua karibu na China, na tayari katika umri wa miaka 46 afya yake ilishadhoofika sana, na Mwenyezi Mungu akamwita kwake. Kwa nini natoa simulizi hili refu ambalo labda hata haliko kama mahubiri, liko kama hadithi fulani hivi nimeamua kuisimulia? Kama nilivyosema, ni kwa sababu nataka kumpa frateri labda na pengine sisi wa misionari wengine mfano wenye nguvu, role model yenye nguvu, ambayo kweli tukitazama na tunajichallenge na sisi wenyewe, nimefanya nini? Huyu Francisco katika miaka yake 46 ameshakwenda India, ameshakwenda Malaysia, ameshakwenda Japani na ametua China. Na safari yake ya mwanzo kutoka Ulaya mpaka India ambayo alipitia mashariki ya Afrika ilichukua miezi 13. Wakati mwingine meli inapeperushwa na upepo inaenda sehemu ambayo sio huko inakotaka kwenda. Wakati mwingine ni kusubiri mpaka pepo zitakazo kuwa favorable kupeleka kule wanakoenda. Sasa sisi hatutafanya utume mkubwa kama huu, sio wote tunaopewa neema kubwa kama hii, na wala hata hamna mtu mwenye uwezo hapa kufanya yote aliyofanya Francisco, sababu bila shaka hatuna neema kama aliyopewa yeye, lakini Mungu anatupa neema kwa kipimo ambacho anataka tuitumie kwa ukamilifu. Inawezekana mimi neema yangu ambayo Mungu ananipa ni ya kufanya tu utume katika parokia ndogo, lakini basi kweli kwa ufasaha na kwa ufanisi. Lakini lazima tutoe mfano wa hawa miamba Francisco, Yeremia, namna ambavyo walidumu kiaminifu katika kile Mungu alichowaitia. Na nafikiri kama ambavyo Gaspari baba yetu alifariki katika umri ambao ulikuwa mkubwa sana kwa sababu labda ya afya iliyodorora kutokana na huduma alizokuwa anafanya, hata Francisco bila shaka amefariki kwa sababu ya hizo shuruba alizokuwa anazipata baharini na wapi, na pengine katika tamaduni mpya, vyakula vya ajabu na vitu kama hivyo, afya yake ikadhoofu. Sasa sisi tunafanya umisionari katika mazingira yaliyoboreshwa sana. Basi ninakualika siku zote ujitafakari wewe kama misionari na kuthubutu kuangalia hawa wawili jinsi ambavyo walifanya kazi ya ajabu. Narudia, sio kwamba ujilinganishe na Francisco, huna uwezo huo, au na Yeremia, huna uwezo huo, sijui, Mungu anisamee. Lakini kwa kipimo cha neema ambayo Mungu amekupa, lazima ufanye to the maximum. Ninavyokuambia wewe, najiambia mimi mwenyewe, na ninawakumbusha pia wamisionari wenzangu kujikumbusha kuwa waaminifu kwa Mungu ambaye kwa namna yake ajabu jinsi Mungu anavyopenda, labda tutakapomwona ndio atatuambia kwa nini. Wakati mwingine hata katika kushindwa kwetu, kumbe ndivyo Mungu anavyotuonyesha kwamba tumefanikiwa. Na kutakia kila la heri katika safari unayoanza leo, na kesho utakapokuwa shemasi, basi unaingia katika uklero. Uyakumbuke majukumu ya uklero ambayo baadhi nimewakumbusha leo, ikiwemo wajibu wa kusali hasa sala za kanisa kama utakavyoahidi kesho mbele ya askofu, nikimaanisha zile sala za breviare na mambo mengine yanayohusiana na wito wako. Bila kusahau ibada kwa mama yetu Bikira Maria ambaye Gaspari pia alimheshimu kwa namna ya pekee kwa jina la Maria mama wa damu azizi, ambaye ndiye msimamizi wa parokia hii ambao unapokelewa rasmi katika shirika leo.
Basi sisi kaka zako tuko pamoja nawe. Wengine ni kaka zako, wengine ni baba zako. Tuko pamoja nawe na tunakutakia ufanisi katika familia yetu unayojiunga nayo rasmi siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mara baada ya mtakaji kutoa ombi lake na mahubiri hayo yaliyotolewa na Baba Provinsiali, basi Baba Provinsiali atamhoji mtakaji kama bado ana nia ya kuendelea kuomba kupokelewa ndani ya shirika. Akionyesha nia hiyo, basi Baba Provinsiali atawauliza misionari wenzake kama wako tayari kumpokea. Nimwalike mtakaji asimame ajongee mbele ya altare na Baba Provinsiali ajongee mbele ya altare kwa ajili ya mahojiano hayo.
Mwanangu mpendwa, katika ubatizo ulioshwa na kutakatifuzwa katika damu ya Kristo, na sasa unatamani kumfuata mwanakondoo kwa karibu zaidi kwa kuingia rasmi na daima katika shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Je, unataka kuishi nasi ukishiriki taratibu za shirika kadiri ya roho ya mwanzilishi wetu Mtakatifu Gaspari?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu nataka.
Naomba wamisionari wa damu azizi tusimame. Ndugu zangu wamisionari, Wilbrand Claude Urio ameonyesha nia ya kutaka kuishi daima kati yetu kama ndugu yetu. Je, mnataka kumpokea kama ndugu katika Kristo kwa kumuingiza kama mwanashirika kamili katika shirika letu?
Amina.
Sehemu inayofuata ni sala ya litania kwa watakatifu wote. Wote tutasimama. Padre Provinsiale atatualika kwa maneno ya mwaliko wa litania hiyo, na baada ya maneno hayo mtakaje atajilaza kifudifudi na wengine wote tutapiga magoti.
Tumuombe Mungu Baba mweza yote kwa njia ya Kristo mwanaye Bwana wetu apate kumimina neema ya Roho Mtakatifu juu ya ndugu yetu huyu ambaye amemteua aishi maisha ya wakfu katika shirika letu.
Utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, Maria Mtakatifu, Mzazi mtakatifu wa Mungu, Bikira mtakatifu mkuu wa mabikira, Watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, Malaika wote watakatifu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohani Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Watakatifu Yohani na Yakobo, Watakatifu Toma na Mateo, Watakatifu Luka na Marko, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Polikapo, Mtakatifu Yustino, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Sipriano, Mtakatifu Bonifasi, Mtakatifu Karoli Lwanga, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Ambrosi, Mtakatifu Atanasi, Watakatifu Martini na Patriki, Mtakatifu Francisco wa Sale, Mtakatifu Antoni, Mtakatifu Benedikto, Mtakatifu Bernardo, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Toma wa Aquino, Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Mtakatifu Francisco Saverio, Mtakatifu Visenti wa Paulo, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Yohane Bosco, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Mtakatifu Maria de Matias, Mtakatifu Wilbrod, watakatifu wote wa Mungu, utufanyizie katika uovu wowote, katika mitego ya shetani, katika mauti ya milele.
Kuzaliwa kwako, wa ubatizo na mfungo wako, wa msalaba na mateso yako, wa kufa na kuzikwa kwako, wa kufufuka kwako, wa ajabu ya kupaa kwako, wa majilio yako matukufu, utusamehe. Utujalie tutubu kweli. Utufanyizie tuwe imara katika nyumba yako. Uwajalie mema ya milele wale wote waliotutendea mema. Uzielekeze roho zetu kutaka mambo ya mbinguni. Uzikinge roho zetu na za jamaa zetu na wafadhili wetu wasilaaniwe milele. Uwajalie waamini wote pumziko la milele. Uwajalie watu wote amani na umoja. Ulisimamie na kulilinda kanisa lako takatifu. Uwalinde Baba Mtakatifu Francisco pamoja na wote wenye daraja katika kanisa. Uwajalie Wakristo wote umoja. Uwafikishe watu wote kwenye mwanga wa Injili. Kristo utusikie. Kristo utusikie.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, sikiliza sala ya kanisa lako. Utujalie tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tusimame. E Mungu sikiliza. E Mungu sikiliza sala zetu. Ugeuze uso wako na kumwangalia kwa wema huyu mwana wako, aimarike katika imani. Umuongoze kwa upendo wako wa kibaba. Umtunze daima kwa neema zako, ili daima na popote atangaze maajabu yako, wewe Baba unaishi na kutawala na mwanao mkombozi wetu Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu milele na milele.
Baada ya sala hiyo, zulia linaondolewa na baadaye mtakaje ataweka ahadi ya kuishi kikamilifu katika shirika la Damu Azizi ya Yesu, na baada ya ahadi hiyo ataionyesha nia yake hadharani ya kuishi umisionari wake katika hali ya useja.
Mbele yako Baba Mkuu wa Shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu, Provinsi ya Tanzania, ninajikabidhi mikononi mwa Mungu ambaye uaminifu wake haupungui, kwa maombezi ya Bikira Maria msaada wa Kristo na ya Mtakatifu Fransisi Saverio mlinzi wetu na ya Mtakatifu Gaspari muasisi wa shirika letu, mimi Wilbrandt Claudi Urio, kwa utashi wangu mwenyewe ninaahidi kuishi kikamilifu katika shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kadiri ya katiba na mwongozo wake, ili nijitoe kikamilifu kumtumikia Mungu katika upendo maisha yangu yote.
Na sasa ataingia katika kiapo cha kuingia katika hali ya useja. Ndugu yangu, kwa hiari yako unataka kuwa misionari. Utatekeleza huduma hii ukiwa katika hali ya useja. Hiyo ni ishara na mwamko wa kupenda kazi ya kichungaji. Pia ni njia pekee ya kuzaa matunda mengi ya fadhila duniani. Umevutwa na mapendo yako ya kweli kwa Kristo Bwana wetu na kujitolea kabisa kuishi hali hiyo. Jiweke tena wakfu kwa namna iliyo bora kabisa. Kwa hiyo utaweza kuungana naye kwa moyo usiogawanyika. Utaweza kumtumikia Mungu na wanadamu kwa uhuru zaidi na kuwashughulikia zaidi watu wapate uzima mpya wa mbinguni. Kwa sababu hiyo, kwa mwenendo wako na maisha yako utakuwa mfano kwa ndugu zako kwamba yapasa kumpenda Mungu kuliko chochote, na ndiye tunayemtumikia katika wote. Kwa hiyo nakuuliza mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, je, wataka kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika utumishi wa Mungu na wa watu, na kwamba hiyo iwe ishara ya moyo wako kujitolea kwa Kristo Bwana wetu?
Nataka.
Bwana akujalie udumu katika hiyo nia yako takatifu.
Amina.
Baada ya mtakaji kuweka nia hiyo, basi Baba Provinsiali atampokea rasmi na daima shirikani kwa maneno atakayoyatamka mwenyewe.
Mimi kama mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu provinsi ya Tanzania, nakubali ahadi yako na hivyo ninakupokea rasmi na daima katika shirika letu kwa imani yako katika Kristo aliyetukomboa kwa damu yake ya thamani sana, ukiishi katika kifungo cha upendo na kwa msaada wa Mungu udumu kuwa mwaminifu katika shirika linalokupokea leo.
Tumpongeze. Baada ya kupokelewa rasmi na daima shirikani, basi huyu ni misionari mpya, na misionari huyu mpya atajongea altareni, atasaini hati ya kupokelewa shirikani na wimbo ufaao unaweza kuimbwa. Basi misionari mpya wa shirika la Damu Azizi ya Yesu atapiga magoti mbele ya Baba Provinsiali, na Baba Provinsiali atasali sala ya baraka kuu.
E Mungu uliye mwanzo na chemchemi ya kila utakatifu, unawapenda watu wako hata ukawashirikisha uzima wako wa kimungu. Kwa huruma yako hukutaka dhambi ya Adamu na uovu wa ulimwengu uuzimishe moto wa upendo ulioko kwenye mpango wako wa wokovu. Toka mwanzo wa historia ya wokovu ulitupatia mfano hai wa unyofu katika sadaka ya Abeli mtumishi wako mwaminifu. Katika tunza yako ya siku zote na katika karne nyingi umetuinulia watakatifu wake kwa waume. Kutoka uzao wa wateule wako, kati ya hao wote binti Sayuni, Maria Bikira, daima anang'aa kama jua. Na kutoka katika tumbo la huyo bikira safi ametokea neno wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, Yesu Kristo Bwana wetu, nuru angavu ya utakatifu wake. E Baba, yeye aliyejifanya fukara ili atutajirishe sisi, hivyo atachukua hali ya mtumwa ili aturudishie uhuru wa kweli. Katika fumbo lake kuu la Pasaka ameukomboa ulimwengu kwa upendo usiopimika. Alitakatifuza kanisa mchumba wake na kulifanya kushiriki tunu za Roho Mtakatifu. E Baba, kwa sauti ya Roho wako umewavuta wana wasiohesabika kumfuata Kristo, wakaacha yote ili wawe karibu nawe, wamtumikie kwa karibu zaidi, wakiungana katika kifungo cha upendo. E Baba, watazame mteule wako huyu, umiminie ndani yake roho ya utakatifu, ili aweze kutimiza kile ambacho kwa msaada wa neema yako ameahidi kwa furaha. Atafakari daima maisha ya mwalimu mwema, na kwa kumwiga aunganishe maisha yake na ya mwalimu. Anapojiweka wakfu mbele yako, awe tayari katika kanisa lako, ishara wazi, ili ulimwengu uone ndani yake alama ya maisha ya milele. E Baba, uwe kwake kinga, nguvu na mwanga wa kumuongoza daima, ili atakaposimama mbele ya kiti cha hukumu ya mwanao apate kwako tunu anayoitumainia. Akufurahie uaminifu aliyouahidi kwako leo. Hapo ndipo atakapoimba sifa zake kati ya kusanyiko la watakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baada ya baraka hiyo kuu, basi misionari mpya atapewa alama rasmi ya wamisionari wa damu takatifu ya Yesu ambayo ni msalaba. Nimwalike Baba Provinsiali tena asimame aweze kumkabidhi misionari huyo mpya, lakini kabla ya kumkabidhi atasali, ataubariki kwanza msalaba huo na aweze kumvika.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, wewe umevitakasa vitu vyote kwa neno lako. Leo tunapompokea kijana wetu kuingia rasmi na daima katika shirika la Damu Azizi, tunaomba ubariki msalaba huu atakaoutumia akiwa misionari mpya kama alama ya wanashirika wake. Msalaba huu uendelee kumkumbusha misionari huyu juu ya sadaka ya Kristo msalabani, ili naye awe tayari kujitoa sadaka kama Kristo alivyofanya kwa ajili ya kuwahudumia taifa la Mungu, akijibu kilio cha damu kufuatana na maelekezo ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu Wilbrand Claude Urio, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu. Uwatangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu ya Kristo. Msalaba huu utakaovaa uwe alama ya Kristo aliye hai na anayeishi ndani yako, ndani ya moyo wako. Hivyo uupende msalaba huu na uukumbatie, ujitoe kwa Kristo bila kujibakiza daima na popote. Kwa njia ya msalaba huu utukufu wa Baba wa mbinguni udhihirike ndani yako.
Kama alama ya wazi kabisa ya kumpokea katika shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu, wamisionari wote watamtakia amani misionari mpya, na baada ya misionari hao mapadre wote walio katika adhimisho hili nao watampongeza.
Basi baada ya kumpokea misionari mpya, sehemu inayofuata ni sehemu ya sadaka, kwa sababu maombi yamekwisha kutolewa kwenye litania.